Jalla waala kwa kutupatia wakati huu ili kukusanyika hapa na kuonyeshana mawili matatu. Kwa yule mwongozi wa kipindi hichi hapa, Edman Galido, jamii iliyoko hapa ni Wailwana na jamii ya Wardei, lakini katika kupisha kwako kwa maongezi niliona uligusia Wailwana peke yake, lakini jamii ya Wardei mimi nawaona tele hapa, sijaona mtu amepewa nafasi kuongea, sijui imekuwaje. Next kitu kama hichi kisiweko. Kama tunaungana tuungane, kama tunapika konole, kama tunapika konole tupike konole, kama tunapika githeri tupike githeri, mchanganyiko wa maharagwe na mahindi. Lakini isiwe ni maharagwe peke yake, hiyo itakuwa boroa. Ikiwa ni mahindi peke yake, hiyo itakuwa ile haraka, sijui anahitaji. Unaona? Kusema ukweli, wakati umfika Wailwana, wakati umeisha wakukage kutukura twabegela ani twabegela ani wisene, wakati kama bado siku wiki tu ama siku 9 hivi tuende kwa debe. Wakati sisi tunayumba yumba upande hii, wimbi litatuchukua, na likituchukua basi kwa heri ya kuonana miaka 5 bila uongozi. Sasa nataka kina mama na wazee na vijana mufikirie kura hii. Kura ndio maendeleo yako, kura ni yako, na hii kura ndio inaweza kukupa maendeleo, na hii kura ndio inaweza kukupotezea maendeleo. Kivipi? Ukichagua kiongozi bora, then utapata maendeleo yake, lakini ukipatia kumchagua kiongozi dhalimu, then itakuwa hii ya sasa. Hii ya sasa ambao kwamba tulimweka Meja Godhana kwenye kiti bila kufikiria huku wala huku, tulipiga block. Matokeo yake ni kilio. Hakuna hata mmoja wetu anaweza sema alifaidi chochote kutokana na wazee. Hata kulikuwa na wazee kidogo walikuwa wameandikwa kwenye kaunti wanapata vipeni kidogo, hata hiyo walikatiwa, ikawa kaeni nyumbani, ikawa ni yeye peke yake. Sasa wakati umefika. Abasi ni mtoto wenu. Yale ambao Abasi ameyafanya ambayo amewaudhi, hebu tuyawekeni kipembeni, kwa sababu hayo ni ya nini? Ni ya nyumbani. Kuna masi ya kira kanyolwa hadhare, amo kuna masi ya senyolwe hadhareni. Kuna nywele huwa zinanyolewa hadharani, unaenda kwa kinyozi unamwambia, unampa kichwa, unamwambia nyoa, lakini kuna zingine huwezi kumwambia kinyozi ni nyoe. Ni yetu ya pale ndani, yale yeto ya mibe ya siemibe ya siemibe nayo. Msikeleni, tuende pamoja. Ali Abbas ni kijana wetu, nafikiri hakuna mtu ambaye amewahi kuudhiana naye. Kama ni Nuh Nassir angelipata kipindi kingine cha ubunge, maternity hiyo ajengiye. Aliwariwa alikuwa kwenye kiti, lakini hakuweza kujenga maternity hiyo. Lakini yeye alipoingia aliambiwa Nuh Nassir hana mke, lakini kwa kuwa amesema hana mke, sio kwamba hawezi kuzaa, anaweza kuzaa. Kwa kuwa anajua kuzaa kuko na watu lazima watazaliwa, akajenga maternity, ndio yeye pia akiweza apeleke mke wake pale akajifungua. Hiyo ni kazi alifanya Nuh Nassir. Nuh Nassir alikuwa spika kwa kaunti, alijaribu kupitisha na kusukuma ile miswada kuipelekea Hussein Dado ili iwekwe signature, ndio mambo yawe mazuri kwenu. Hiyo mambo ya mabridge hapa, culvert nini, watu wangefaidi, lakini yote yalikuwa yanakanyagiwa. Ndio maana hata yeye aliona ni ari yake kusimama na kujaribu kuokoa watu. Hivyo basi tusishenga aweni alelo hapo mtoto tuipa
Inaadhiniwa, tafadhali inaadhiniwa.
wa mheshimiwa gavana wetu uelekee na mipangilio mingine. Ni kama vile nilivyokuwa nikiongea pale mwanzo ya kwamba asini lazima tukiibane tuitejemo siri ya kwamba sisi saa zote kuwajenga watu, hebu kwanza tukate hiyo.
2013 tulijenga South Tana Delta kule, ugavana ulienda kule, matunda ya magatuzi yalionekana kule. 2017 tukajenga Galole, Galole ikapata maendeleo yake. Gadai akafanya yale atakayofanya, kama hakufanya shauri yake, amewanyima watu wa Galole sababu yeye anatoka pale. Katika ndoto yangu kama Al Jezera nilisema this time round, kama ni magatuzi, sahani litufikie sisi sote. Alafu huku kwetu shahidi yangu ni Harun ambaye anasimama MCA Chewele Ward na Mogo hapa Sunset, hii hoteli hapa, kuna hoteli inaitwa Sunset hapa. Nilikutana na wao hapo na nikawaelezea safari hii kiti cha ugavana lazima kije Bura, na yule ambaye ninaona kwangu mimi anaweza tuweza sisi watu wa Bura ni Nuh Nassir, sababu yeye ni mwembamba kama mimi, sisi ni 1TD. Kwa hiyo hakuna mahali tutawakimbia. Mkimpatia hawezi kukimbia, tutamshika tu, hana mbio za kuweza. Lakini mkiwacha watu na nguvu zao watafurahi waende mbali na tutawakosa. Kwa hivyo tujengeni Bura, hiyo ugavana uje Bura, na sisi pia.